Msodakta mtazamaji, tunarudi kwenye Shajara ikiwa ni katika kile kitengo cha sanaa. Kwa hakika jumbe zimekuwa nyingi nyingi mtalaki. Lakini sina budi kurudisha kaunti 001 tupate kujua mengi zaidi. Wengi wanauliza maswali mingi. Mtalaki, kuna mmoja hapa anauliza, je, Fatima akiwa huko nje inakuwaje? Manake anapenda sana kujishughulisha ama kuact zile part za ukatili. Mtalaki.
Naam, asante sana Lulu, na bila shaka nilikuwa nianze na yeye Fatima kuhusiana na sehemu hii yetu ya pili ya masuala ya usanii. Labda Fatima, watu wengi wanauliza kwamba ile role yako unayotumia kwenye kipindi cha Sultana na wanaichukulia vipi katika masuala yako ya kawaida, wanakuchukulia namna gani na wewe pia unaichukulia kivipi?
Well, mi jambo la kwanza naichukulia kama kazi, ni role nimepewa, lakini sasa watazamaji hawaichukulii hivyo. Kitu chingine, mimi ni mama wa kanisa by the way, so huwa nikienda kanisani wale fans ambao wanashiriki kanisani kama mimi huwa napokea Catholics, ya so nikipokea nikiregea, wengi wananiambia wewe uendaje kupokea pale na una dhambi jamani, wachukua bwana wa mtu wafanya wavunja nyumba yako, lakini bado unataka kupokea kivipi? Unajua it's not allowed, eh? Kama una dhambi wewe ndo kapokee. So huwa wana relate, hawachukui kama huyu ni Angie, wanachukulia bado ni Fatima, na wamekataa kabisa, ni kuishe dofu, wamekataa.
Na ukisema nao labda wanakuambia nini?
Nikisema nao asina waeleza tu, naambia jamani, hapana, ni Fatima huyu si Angie, watu wawili tofauti, eh. Lakini bado I think wamekataa kushikilia, wameshikilia hapo hapo.
Asante. Nikija naye kwako Sultana, unafahamu kwamba wewe umelelewa kwenye Children's Home. Ilikuwa namna gani safari yako mpaka ukafikia hapa?
Okay, huwa ikifika hilo swali huwa, lakini nitajikaza nijibu. Kulitokea mzee mmoja wa kizungu ambaye alikuwa amejenga orphanage yake. Sasa ikawa anatafuta watoto kutoka counties mbalimbali. Sasa nikafanikiwa, maanake mimi natokea Kwale, Msambweni, mahali kunaitwa Milalani. Sasa huyo mzee akaja mpaka nyumbani, akaona ile hali ya nyumbani na akajitolea akasema nitamchukua huyu mtoto na nitaenda nitamlea, nitampatia mafunzo because before that huwa kuna application una apply, unatoa ile evidence kuwa huyu ni mtoto, ni yatima, hana mama, hana baba, unamuonyesha yule mzee zile stakabadhi, document, kila kitu, birth certificate, death, nini. So relatives wangu wakanipeana kwa mikono ya mzee. That was 2008. After hapo sasa ndo nikakuja Mombasa from all the way kutoka Kwale Msambweni, hiyo orphanage ilikuwa Mombasa. Ndo nikakuja Mombasa 2008, nikaanza maisha yangu kwa hiyo orphanage.
Labda pia sanaa inalipa, wengi wangependa kujua hususan kutokana na sasa historia yako kwa upande wa pili.
Kikwangu mimi nashukuru. Nashukuru sana. Sana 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 kwa sababu kikwangu inanisaidia, inanilipa. Yes.
Swali hilo, wewe sanaa inalipa, na labda katika kipindi cha miaka 5 hivi ungetaka kujiona ukiwa wapi?
Katika kipindi ya miaka 5 nifanyaje?
Ungetaka kujiona ukiwa wapi na upande huu wa sanaa?
After 5 years ningependa ni produce, nisiwe mwigizaji, ningependa niwe behind the cameras pia mimi, kama ni directing ama ni producing. Yeah, nishaigiza sana na imechosha sasa ime.
Sasa tukija kwako Sada, labda maanake una historia na pia katika hiyo historia unapata kwamba umetokea mbali, mambo unayofanya ni mengi. Tueleze labda upande wako sanaa inalipa na imeweza kubadilisha vipi maisha yako?
Sanaa inalipa kwa kweli, inalipa vizuri na imenibadilisha maisha kiasi. Pengine labda nikieleza, sipendi watu waone kama unajidai, lakini naweza sema mimi sanaa imenifanya nimenunua nyumba. Niko na nyumba nimenunua na sanaa, na pia nimebadilisha gari kwa sababu ya sanaa, pamoja ukiongeza na MC. Kwa hivyo sanaa inalipa ukipata role nzuri. Unajua pia sanaa inaenda na role, kwa sababu Kuna role ambayo utafanya kidogo, utaendelea. Kuna role ambayo inakupeleka mpaka kipindi kiishe. So ukipata ile role kubwa ambayo inakupeleka mpaka kipindi kiishe, kwa kweli unaweza kujibadilishia maisha yako ikiwa uko focus, that is. Kama hauko focus mwenyewe unataka kuishi maisha ya kisanii, basi tutakuona msanii hivyo hivyo kisagalami baada ya kipindi kikiisha. Lakini na ningependa kushauri wasanii wengi kwamba wanapopata nafasi kama hizi za kufanya kazi waweze kutumia vipato vyao kujiendeleza, kwa sababu sanii sio kitu cha kwamba ati una uhakika, kwa sababu kinaenda na story. Inaweza kufika mahali ikawa shangazi haruhusiwi, hatakikani pale, wanataka kuleta mtu mpya. Sasa kama hujajijenga kile kipindi ambacho umepewa, ule muda ambao umepewa uweze kucheza ile role yako, basi utakuwa umepoteza. Kwa hivyo wasanii wanapopata nafasi za kuact, wakipata role kwenye mchezo, watumie zile nafasi zao kujiendeleza kwa ajili ya manufaa ya kesho. Leo hii mimi nakaa kwangu kiburudika pale mwenyewe, MC Sada aka Shangazi, naburudika kwenye nyumba yangu ambayo nimeifanyia kazi katika sanaa. Kwa hivyo sanaa inalipa. Inalipa. Nashukuru sana.
Kwa Winnie, labda Auntie Sada amesema kwamba ukiamua kuwa sharobaro basi huenda ukapotea. Labda kwako sanaa inalipa na inakwenda namna gani, hususan ukizingatia historia yako?
Kama alivyosema shangazi, sanaa inalipa tena sana, lakini ni tofauti kabisa na hii kazi yenu ya 9 to 5. So inakuja mara moja kwa mwaka tuseme, na ukiipata ni ujipange, manake baada ya hapo hujui kazi nyingine itatokezea lini. Wasanii ni wengi, kila mtu anahitaji chance, so inategemea utakavyojipanga ndio vile utakavyojiendeleza. Umesikia Angie akisema anataka kuwa producer, anataka kuwa behind the camera. Huyo ni msanii ambaye ameshafikiria, anajipangia mbeleni, manake ashafanya in front of the camera, anajua sasa mahali nimefika, the only way up is to do this, is to produce, which is good. Sanaa inalipa kweli, for sure, I can tell you that. Manake mimi ndio imenihifadhi katika malipo yangu ya yaitwaje vile ya chemo and all that.
Kemo.
Kama unavyojua, that journey is very expensive. Na naweza kusimama hapa niseme matibabu yangu nimeweza kupata bila hindrance yoyote kwa sababu ya pesa za sanaa. So sio kuwa hailipi, ni mradi tu ujipange na ujipange vizuri.
Ni vipi sasa kama taifa tunaweza kugrow local content ili sasa iweze kukubalika kote nchini? Maanake ukienda kama taifa kama Tanzania wako mbele, wanafanya, wamekubali, kazi yao imekubaliwa mpaka na wakia watu wa Tanzania.
Kugrow local content, to be honest, inaanza na content ambayo sisi kama maproducer ama wasanii tuna put out there. We need to put out good content ambayo inaweza kucompete on an international level na wale wenzetu. Then baada ya hapo sasa ni kutashwishi ama kujaribu kupigania chance. Unaona, for instance in Kenya, I would say politics is big. Politics is number one, entertainment follows. In a country like Tanzania, Nigeria, entertainment is here, politics is here, then everything else. Unapata? So inategemea emphasis zetu tunaweka wapi, but sisi kama wasanii, kama maproducer, tunafanya nini kuchangia situation ilivyo? It only starts by us kuweka out products ambazo ziko nzuri. Ona kama sasa Sultana, watu wameiganda, wameiganda na kwambia ikiisha watu wasema, "Ah, I can't wait for tomorrow's episode." Why? Kwa sababu ni nzuri, ni kitu kizuri. Ingekuwa tunafanya madhogodhanyo, watu wako na Netflix, wako na Showmax, they have so much out there that they can watch. Why should they choose to watch Citizen TV Sultana at 7:30? Ushaelewa? So we need to put quality work out there. Alafu after hapo sasa tupiganie kiwango cha kuwa hii country tuseme politics. Tuenda na nyinyi hapa kwa hapa. Tukuze hii industry yetu ya uigizaji na sanaa.
Sada, ni vipi tutakuza local content?
Yani ni kama vile Bwire alivyosema kwamba Tanzania, tunasema Watanzania wamekubalika na sanaa ipo juu sana, kwa sababu nchi yao huwezi kuwaona hati muda wote kwenye TV wanaangalia politics. Hapa tukifungua TV saa yote ni politics. Wasanii hatupawi nafasi. Na ni kwamba ni jukumu la maproducers wapige kelele pale mbele, waweze kuona kwamba usanii unawekwa juu, because entertainment ni kitu kizuri. Watu wengi wanafarijika wanapoangalia Sultana. Unakuta Sultana ikiendelea, kuna watu wanatupigia simu, mtu anasema mimi na relate. Kuna mama mmoja alinipigia simu juzi nikiongea na Meja, akaniambia mimi na Relate mimi na kakangu tuna shida hivyo hivyo ya urathi. So tukuze sana sanaa kuliko siasa. Siasa ifanywe, baada ya siasa watu wafanye kazi, lakini tuinue sanaa kwa sababu wasanii ni wengi sana hapa Mombasa, lakini nafasi hakuna. Mtu anatengeneza kitu hajui atakipeleka wapi, ama akikipeleka mahali kinakwama. So kama mimi niko huku chini na ni mgeni sana katika mambo ya hii industry ya sijui mambo mengi, lakini naona watu wanajaribu, wanashoot huku na kule, lakini hawana mahali pa kupeleka hizo content zao, ama wakizipeleka mahali hazifiki. Kwa hivyo ningeomba serikali ione kwamba tupunguze siasa, si mbaya, lakini tupunguze hii sanaa ije juu, ndio tuweze kufika hizo level za Watanzania na wa Nigeria, kwa sababu wale wanaangazia sanaa sana kuliko hizi mambo za politics.
Wacha nikija kwako, labda tukimalizia, wasia wako hususan kwa wale waigizaji wengine labda ni role model wako, unataka kuambia nini na wale ambao wangependa kujiunga na sanaa kama hii?
Jambo la kwanza, wale ambao wanatamani kuwa waigizaji, first thing lazima waelewe, jamani, watu waende auditions. Wajua ukiona pale kwenye TV wanafikiria maybe mpigiwa simu kaitwa njoo fanya hii role, lakini hapana, sote tunaenda auditions. Kwa hivyo kila mtu kama anataka kuigiza, mtu anaanza na pale auditions ndo anaonekana. Na hata akipewa role ndogo, asidharau just because ni role ndogo. Hiyo role ndogo ndo itamkuza na atapata role kubwa zaidi. So watu wasichoke, wasichoke njiani. Yeah.
Sawa, Sultan, wasia ni upi kutoka kwako ukilingalia na ile historia umekuwa nayo?
Wasife moyo, wasife moyo kabisa. Na kulingana na mimi nitawapatia experience yangu kidogo. Mimi familia yangu ilikuwa inanipinga. Familia yangu ilikuwa inanipinga, hawakutaka kabisa mimi niigize. Lakini nikakaa nao chini, nikawaongelesha na nikawaaminisha kuwa mimi niko na kipaji, mimi niko na kitu ndani yangu ambao naweza nikajitengenezea hela na naweza nikajisaidia mimi mwenyewe, nikawalisha familia yangu na nikajisimamia. Kwa hiyo pia wasi give up. Kama pengine uko na mzazi wako haamini kama we unaweza, uko na relative, uko na mtu wa aina yoyote, muonyeshe kuwa unaweza na usikate tamaa kabisa. Alafu pia auditions, usi give up au usijione kuwa wewe ni star ukadharau auditions. Audition unachukuliwa pale, unamwonyesha kuwa yule judge ama unamwonyesha yule producer kuwa yule msichana kipofu ambao namtaka mimi naweza kuishi maisha, mimi naweza kuact your role, mimi naweza kufanya hivi, kwa sababu huwezi enda kazi ukafanya bila CV. Lazima you apply, umuonyeshe mtu kuwa anaweza kufanya, naweza ukaniamini na pesa yako. Kwa hiyo usichoke, nenda hata kama ni audition 20, siku moja utapigiwa simu, utaambiwa Mwanasha Johari Musa, njoo, njoo tuliona kazi yako siku fulani fulani, njoo mama ufanye. Kwa hiyo please, msikate tamaa, usijione kuwa wewe huwezi, hujaonekana. Push, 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 push. Ipo siku itajipa na haina shortcut. You have to push yourself.
Naam, kwa kumalizia anasema kwamba ipo siku au usiweze kukata tamaa kuhusiana na safari yako endapo wewe ni msanii na ungetaka basi kuweza kujihusisha na masuala haya ya usanii, sanaa na talanta yako ambayo ungependa labda kuifanya katika maisha yako. Na kufikia hapo mtazamaji, basi ninafikia kikomo kuhusiana na shajara yetu ya leo ambayo tumekuwa tukizungumzia masuala haya ya sanaa, na tumekuwa na wana Sultana wamesema nasi kuhusiana na mengi, na natumai basi umeweza kunufaika, umeweza kuwafahamu ni kipi ambacho wanafanya, kazi yao inakwenda namna gani, na hali yao ya maisha ya kila siku ipo namna gani. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwa Lulu, alafu baadaye tutaweza kupata taarifa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari kufikia sasa. Mimi naondoka.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki, na natumai kwamba umepata kusikia jinsi Sada aliweza kukusifu na kusema jinsi ulivyo. Kwa hivyo mtazamaji, nasema shukran sana kwa muda wako. Tunapumzika kidogo, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu tunaenda kwenye taarifa kuu. Kwa hivyo nakusihi usiende mbali.